Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu saumu? Mmoja katika masahaba Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu anasema, qultu ya Rasulullah murni biamrin yanfa'uni Allah bihi qala alayka bisiyam fa innahu la mithla lahu. Abu Umama anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu, qultu, nisema Abu Umama, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, murni, niamrishe, biamrin, jambo, yanfauni Allahu, ambayo Mwenyezi Mungu atanipa manufaa ndani ya jambo hili, jambo la kheri, bihi, kwa hilo jambo. Na kwa riwaya nyingine aliposema murni biamalin yudkhiluni aljanna, niamrishe nifanye jambo la kheri ambalo litakalonitia peponi, yani katika amali taat lillahi azza wa jalla, ikawa ndio sababu ya kuingia mimi peponi. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam alayka bisawm, jihimize katika kufunga. Alayka bisiyam, riwaya nyingine, jihimize, jitahidi katika kufunga. Fa innahu la mithla lahu, hakuna mfano wake, hakika saumu hakuna mfano wake. Na kwa riwaya nyingine, la idla lahu, fa innahu la idla lahu, halila lilokuwa nadhir nalo, lilokuwa sawa nalo, na katika ajr na katika fadhl taban, na katika fadhila, ili iwe ndio sababu ya kuingia peponi. Kwa hivyo hapa tunaweza kusema kwamba hadithi hii inatufundisha kwamba saumu ina thawabu kubwa sana, na huenda ikawa moja katika sababu kubwa ya mtu kuingia peponi kutokana na amali zake ndogo, lakini saumu ndio iliyompaisha na kumpeleka juu fil janna kwa wingi wa thawabu zake. Hakuna mfano wake. Naam, kwa sababu saumu inahitajia sabr, saumu inataka imani, saumu si mchezo. Wangapi wanakula ovyo, hasa ikiwa maeneo ya nchi wanazoishi kwamba hazishikilii, hazina mazingira ya Kiislamu. Kwa hivyo watu wanajilia tu. Saum hapa ina maana kwamba ni afdalu al-a'mal allati ya'malu biha al-muslim, katika amali kwa afadhali kabisa anazofanya Muislamu hii. Naam. Na kadhalika saumu zina shuruti zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli nyingine, man lam yada qawla az-zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yani man lam yada qawla az-zur, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiyeacha maneno ya uongo, maneno ya uzushi, maneno yasiokuwa na maana. Yani ulimi huu unaweza ukamharibia mtu saumu yake. Yule mtu ambaye asiyeacha kauli zuri, maneno ya uongo, wal amal bihi, na kushikilia tu kufanya amali kwa maneno ya uongo, falaisa lillahi hajatun, basi Allah hana haja ya mtu huyu fi an yadaa taamahu wa sharabahu, yani awache chakula chake na kinywaji chake, yani bora aendelee kula na kunywa, yani asifunge, yani saumu yake haina maana, hapati hesabu yote. Na haina maana kwamba mtu asifunge, lakini ni kumvunja moyo mtu anayependa kuleta maneno ya chokochoko, maneno yasiokuwa na maana, maneno ya uzushi, maneno ya uongo. Hapa Mwenyezi Mungu anataka mtu anapofunga afunge kila kitu, afunge kila kitu. Na hapa ndio tunakuja katika kauli ya Jaafar as-Sadiq, anasema in sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka. In sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka. Na maana yake nini? Kwamba ikiwa wewe umefunga, insumta, kama umefunga, falyasum sam'uka, basi pia masikio yako yafunge, yawe katika funga. Wa basaruka, na macho yako yawe katika funga pia. Walisanuka, na ulimi wako uwe katika funga. Vyote vitu hivi vifunge pamoja na wewe. Kwa hivyo akili yako na moyo wako na macho yako na masikio yako na ulimi wako, haya yote yaingie katika funga. Hizi hadithi zinapokutana, hapo ndo unapata maana man lam yada qawla zur, kwa ulimi hapo, falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mwenyezi Mungu hahitaji mtu huyu ajihangaishe kuacha chakula chake na kinywaji chake na anywe na ale. Faida gani kufunga? Simpi chochote katika thawabu, ndo maana yake. Kwa hivyo tujitahidi katika funga. Na kwa kumalizia maneno ya hikma ya Hasan al-Basri alisema, inna Allaha ja'ala as-sawma midmaran liibadihi liyastabiqu ila ta'atihi. Inna Allaha ja'ala as-sawma midmaran liibadihi liyastabiqu ila ta'atihi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ja'ala as-sawma, amejalia funga iwe midmar liibadihi, ni uwanja wa kushindania, track, kama unavyozunguka duara kwenda mbio 400 meters au 1 kilomita. Naam, ile track event ile ya mbio, nani atakayetokezea fasi? Basi hapa midmar ni track, uwanja, liibadi, kwa waja wake, uwanja wa kushindana, liyastabiqu, ili washindane katika nani atakayepata thawabu nyingi. Liyastabiqu ila taati, wakimbilie mbio kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, kama kwamba hii saumu inakusaidia kuzidisha taa kwa imani kubwa, na funga yako na ikhlasi yako inakupandisha daraja katika taqwa, la'allakum tattaqun insha Allah.